Tukio lililoamua changamoto ya mkwaju wa penalty ambalo Hussein Bakari ameonywa kwa red card, second yellow card. Wewe mwamuzi ulimtafsiri tukio lile kaliamuru kwenye engo ipi? Mpira wa Jean Charles Ahoua uliopigwa kuingia kwenye penalty box ukamkuta na David Bryson ambao alianza nao kucheza mguuni ukaja maeneo ya kifua sawa na mkono, ama tukio inasema obstruction, yeah? Kwenda kwa nani, kwa Shomari Kapombe ambao alifanyiwa na Hussein Bakari.
Yeah,
Tukio alienda na mwamuzi alienda na tukio lipi kati yale?
Mohamed Bakari. Foul aliyoicheza Mohamed Bakari.
Mohamed Bakari.
Yes, ilikuwa No.
Na si hii hapa. Na mpira uwezekano wa kufika mpira kwa nani, kwa Shomari Kapombe ulikuwepo?
Maana alikuwa kadi ya njano ya Direction of play ilikuwa inaenda upande ule.
Ule kule.
Yes, yani haijalishi mpira alikuwa anaufikia au alikuwa haufikii.
Haufikii.
Direction of play, mpira ndipo ulipokuwa unaenda. Kwa hiyo Kapombe inawezekana hata angeutuliza na angepiga nje, we never know. Au angetuliza angefunga, we never know. Lakini as long as direction of play ilikuwa inaenda kule, ile ni penalty kwa sababu Mohamed Bakari amefanya obstruction.
Ni clear foul.
Na ndio maana hata ukimwangalia yeye mwenyewe alikaa chini akajutia kitu alichokifanya.
Kwa hiyo ni foul sahihi. Okay, hakuna judgment kwamba foul ilianzia nje, mtu akadondokea ndani.
Kuanzia nje, kwangu sidhani kama ilianzia nje sababu nimeona contact wakati shida ni moja.
Kwa hiyo
Usimwangalie Mohamed Bakari alikuwa wapi.
Alikuwa wapi?
Mwangalie Shomari Kapombe alikuwa wapi. Kwa sababu Na penalty box haianzii ndani.
Ndani ya box alikuwa ameshaingia wakati ule.
Penalty box inaanzia juu ya mstari.
Kwenye mstari.
Shomari Kapombe tayari sehemu ya mwili wake ilikuwa ishakanyaga juu ya mstari wa box. Kwa hiyo wakati Mohamed Bakari anamvuta, anaanza kutenda ile foul, tayari Shomari alikuwa kwenye penalty box. Kwa hiyo ile ni clear penalty na mwamuzi anastahili kupongezwa.
Kefa Kayombo.
Yes, anastahili kupongezwa. Yeah.
Kefa Kayombo kutokea Mbeya, haya ni maua ambayo inabidi yachukue. Ukiangalia positioning ya mwamuzi na tukio lilikotokea pale katikati kulikuwa kuna wachezaji. Of course ukikaa pahala ukaanza kumsema vibaya mwamuzi, yani inafikirisha kusema kwamba huyu bwana naye vipi bwana, football anafuatilia kweli. Lakini tumpongeze mwamuzi, kulikuwa kuna idadi ya watu wengi sana pale katikati. Maamuzi yale ambayo unahitaji zaidi kusimamia vile, ndio wanaambiwa maamuzi ukisimamia unachokiamini muda mwingine ni sahihi zaidi. Japokuwa pale pale kuna fourth official Isiaka Mwalile akaja akamwambia bwana huyu umempa kadi ya pili ya njano na stay red card. Alikuwa ameshasahau. Tulijaji hapa alikuwa William Abel. Tukio lilikuwa mechi gani? Kuna golikipa katoka nje ya penalty box, mechi ya Azam na Namungo, ugenini.
Ilikuwa Azam na Namungo. Azam na Namungo, yes, ugenini.
Kaambiwa na fourth official.
Na Yeah, ile tukio la kadi, I think mwamuzi kadi ya kwanza kuiandika.
Hakuiandika.
Yes, au wakati anatoa kadi ya pili hakuzingatia mtu aliyempa, yes, aliyempa.
Hakuzingatia, of course,
Sababu katoa tu kadi ya njano then it's done. Lakini I'm sure kama angerejea kwenye wakati anaandika namba ya mtu aliyempa kadi, lazima angeona pale kwamba Mohamed Bakari ana kadi ya njano.
Kwa hiyo tusimamie kwamba maamuzi ya mwamuzi leo Kefa Kayombo kutoka Mbeya yalikuwa sahihi, kwamba faulo Hussein Bakari aliicheza ambayo ilikuwa ni second yellow card pia ikawa red card, na Shomari Kapombe kwa upande wa Simba walistahili kunufaika.
Kwa 100%.